Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la ZEYNA. Huyu wa sasa, ikiwa ni sehemu ya pili. Kumbuka tu kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia na kupata taarifa kila simulizi zetu zinapotoka. Kama tunakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo ZEYNA alimuomba yule baba asimpeleke kwa Roni, lakini alikataa kata kata. Alikuwa hana namna, ilibidi tu akae kimya, kwa maana tayari ZEYNA alijiona anarudi mwenyewe kwenye mdomo wa mamba, tena kwa kujitakia. Twende tukapate majibu ya maswali yetu. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 316026. Twende pamoja. Alinifikisha ndani kabisa, na hata tuliposhuka toka kwenye gari alinikamata mkono na kuanza kunikokota. Yaani nawaambia, tulifika sebleni nikiwa bado nimekamata mkono kama mwizi. Bosi, vizuri, ndio maana napenda kukupa kazi zangu. Roni alitabasamu, alivuta bahasha iliyokuwa imetuna na kujaa pesa na kumkabidhi yule baba. Asante sana bosi. Alishukuru. Unaweza kwenda? Nini unahitaji kingine? Amna bosi. Basi nikikuhitaji nitakupigia. Sawa sawa. Yule baba alitoka, tukabaki mtu mbili tu tukiwa tunatazamana. Naona zoezi lilokupa jana halijakutosha eh? Limenitosha, sihitaji lingine. Kama limekutosha, kule ulienda kufanya nini? Unapenda sana pesa kuliko mwili wako? Alinifokea. Hapana, sio hivyo, nifate. Alisimama kuelekea chumbani kwake na mimi nilijikanyaga miguu kumfuata. Tuliingia chumbani nikamwona anafungua drawer na kutoa kitabu. Alinikabidhi. Leo nataka unisomee hadithi zote zilizomo humo. Sawa, tena ukiwa umesimama, hakuna kukaa. Na una bahati leo hujavaa viatu virefu. Alikaa kitandani kwa ajili ya kusikiliza nitakachomsomea. Niliangalia kile kitabu kwa mara nyingine na kugundua kilikuwa kitabu cha Hekaya za Abunuwasi. Humo ndani kulikuwa na hadithi nyingi nyingi na za Abunuwasi nazo zilikuwemo. Nikaanza kusoma kwa sauti kama wanavyosomaga risala ya mgeni rasmi. Kila kulipokuwa na kituo, nilitaka niweke kituo. Na sio nilitaka mimi, bali yeye ndo alitaka nifanye hivyo. Kwenye alama ya kuuliza, niweke alama ya kuuliza. Yaani mfano, umesoma neno ukalikosea, ni unaanza kusoma upya. Hakutaka utani hata kidogo. Tena unaanzia kusoma ule ukurasa wa kwanza, unaanzia shukrani yaliyomo, kisha ndo uanze hadithi yenyewe sasa. Bahati mbaya mimi ni mtu wa kukosea kosea, hivyo sekeseke la kuanza kusoma upya ilikuwa linanikumba. Nikawa na kuhamia ukurasa wa tatu. Kila nikifika hapo lazima nikosee. Nikawa narudia hadi mdomo unauma, mate yakakauka mdomoni. Kuacha kusoma ndo siwezi. Mwenzangu alikuwa kashalala kitambo tu, na kibaya zaidi alinitegea kamera ili pindi atakapoamka kama niliacha kusoma aone. Nikakesha nasoma kile kitabu cha sauti, yani kwa sauti kubwa tu mpaka jua lilipochomoza. Hata nilipokuwa sekondari kiukweli sikuwa nasoma kama vile. Roni alipoamka alitamani kucheka ila akakausha. Inatosha. Ah, sante. By the way, sikuwa na kurekodi. I say, nilichukia. Imagine nasoma kwa kurudia rudia kama mtoto chekechea, kumbe alikuwa ananichora tu. Nilimtukana kimoyomoyo bila kutoa sauti, la sivyo cha moto ningekiona. Nikwambie tu mapema, humu hutoki leo wala kesho. Sijakuelewa. Ambacho kigumu kuelewa kwenye sentence yangu ni ipi? Nitabaki kwako nikifanya nini? Swali zuri. Alienda kwenye kabati lake la nguo akatoa nguo za rangi ya kijani zikiwa zimekunjwa vizuri tu na kunikabidhi. Za nini hizi? Za kufanyia kazi. Kazi? Nilizikunjua haraka haraka nikaona zilikuwa ni uniform za mfanyakazi wa ndani zikiwa zina kikofia chake cheupe. Kumbe nikiwa natafuta madanga, mwenzangu kuu alikuwa busy ananishonea uniform. Mshahara 250,000 kwa mwezi. Utakula hapa, utalala hapa na kufanya kila kitu hapa. Kuhusu kutoka nje ya geti, sahau kabisa. Una swali? Na vipi kuhusu familia yangu, wasiponiona watapata mashaka? Huna familia, unaishi mwenyewe kwenye chumba cha 25,000. Una swali lingine? Ilibidi nimshangae yule kaka, amejuaje vyote vile au ni jini? Chumba chako ni hicho, kinachofuatia nahitaji chai yangu iwe tayari ndani ya dakika 5. Okay.
Nilitoka na kwenda chumba nilichoelekezwa, nikakuta kimeandaliwa kabisa, ni kama Roni alikuwa amejiandaa hivyo kwa ujio wangu. Basi mwenzenu nikawa nimepata kazi ya ndani kwa yule mkaka. Yaani unalala udangaji, unaamka mfanyikazi wa ndani. Kibaya zaidi umefungiwa ndani, ni kama kuku. Wai. Sikutaka kufikiria sana. Kikubwa nilipata kazi. Nilichokifanya ni kubadilisha tu, kuvaa zile uniform ambazo zilinitosha vizuri tu. Kisha nikaenda kutafuta jiko lilipo. Kumbe nilikuta friji limejaa mazagazaga. Kila design. Ukitaka nyama, samaki, sausage, mayai na vikorombozo vyote unavyovijua wewe unavipata. Store nayo ilijaa mchele, unga, viazi hadi mkungu wa ndizi ulikuwa ukianza kuwachambua kimoja baada ya kingine. Yaani kiukweli hata ningesema ni orodheshe vyote vilivyokuwa store sitoweza kumaliza. Cha muhimu muda ule kilikuwa ni kuandaa chai ya bosi. Nilibandika maziwa huku nikipaka mkate Blue Band. Nilipomaliza chai na yenyewe ilikuwa tayari. Niliweka kwenye chupa na kwenda kuandaa mezani. Pamoja na kupambana kote kule, Roni hakutia chochote mdomoni. Asubuhi sinywagi chai, aliniambia. Si umeniambia nikuandalie chai? Kwa ukiambiwa chai na wewe unajua ni chai, yaani chai ya kumiminika. Ni nini kwani? Kuna matunda. Yapo wapi matunda? Alinifokea. Tatizo hujaniambia, mimi nikajuaje unatumia matunda asubuhi badala ya chai? Of course huwezi jua kwa sababu kitu pekee kilichopo kwenye akili yako ni kujiuza. Alinitolea maneno makali kwa hasira zisizokuwa na sababu za msingi. Alisimama akachukua simu yake pamoja na laptop akaondoka. Nikaona kabisa kukaa nyumba moja na Roni itakuwa ngumu. Kuna muda anakuwa yupo nomo na kuna muda anakutolea maneno ya shombo. Anageuka geuka kama kinyonga. Aliposusa kula mimi sikususa, ukizingatia chai nzito ya maziwa kama ile nilikuwa naikosa. Nilivuta kiti nikakaa mezani na kuanza kula. Nilimaliza chai chupa nzima pamoja na mikate yote niliyopaka Blue Band. Baada ya hapo usingizi nao haukunikalia mbali wala haukukawia. Nikaanza kusinzia bana. Hapo msisahau hata kudeki, kufua na kupika bado. Lakini mwenzangu nikasema tu ngoja nijilaze kwenye kochi kwa dakika 10 tu kisha niendelee na kazi. Wewe, mbona dakika 10 zilikuwa chache? Yaani nililala kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 alasiri mchana. Na hapo usingizi haukuwa umekwisha. Kama sio mlinzi aliyekuja kunigongea, walai ningelala hadi usiku. Kwanza niliposikia hodi nikapagawa. Akili yangu ilinituma ni Roni karudi. Nyie nyie, nikaanza kurukaruka huku na kule. Bado mlango uliendelea kugongwa. Nikajipa moyo pale na kwenda kufungua. Nilipoona ni mlinzi, nilishusha pumzi ndefu hatari. Boss kaniambia nikupe. Oh, asante. Nilipokea begi langu la nguo nililokuwa nimeliacha getoni. Alafu ameniambia umwandalie mtori kuku, anakuja muda sio mrefu. Eh? Nilitupa begi pembeni nikakimbilia jikoni haraka, nikafungua friji nikatoa kuku, kisha nikaenda store na kuchukua ndizi chache kwa ajili ya mtori. Shida ikaja, sikujua mtori wenyewe unapikwaje. Nilijua tu ni ndizi lazima, ila kupika ndo mtihani. Kwa nilichokifanya ni kupika ndizi kuku, sio mtori kama ambavyo nilikuwa nimeagizwa. Kwangu ilikuwa ni bora tu ale akute chakula kuliko asikute chochote. Kilivyoiva kama kawaida nikakiandaa mezani, kisha nikakaa kwa mawazo nikisubiri tu atakavyokuja atanifanya nini iwapo hatakuta mtori. Saa 11 juu ya alama Roni alirejea. Nilienda kusimama mlangoni ili akiingia tu nimpokee. Kwa mbali nilisikia hatua za mtu akitembea kusogea mlango. Nilijiweka sawa na kukaa kwa makini huku nikiwa nimetazama chini. Niliona mlango unafunguliwa kisha Roni akapitiliza moja kwa moja hadi mezani. Hakunisemesha wala kuniangalia, njaa ilikuwa inamuuma ipasavyo. Haraka haraka alifungua hotpot na macho yakamtoka, pozi likamuisha, nikaona anacheka mwenyewe, sio kwa kukasirika kama nilivyotegemea. ZEYNA, hujui kupika mtori? Hapana, sijui. Sasa ungeacha tu kuliko kuendelea kufanya hivi. Kulikuwa na ulazima gani wa kupika ndizi? Nilihisi utakuwa na njaa, nikaona niandae chochote kwa ajili yako. Kusikia jibu langu akanitazama kwa sekunde chache, bado akaona haitoshi, akasogea zaidi mpaka pale niliposimama. Haikutosha pia akasogea zaidi na zaidi hadi kifua changu kikagusana na kifua chake. Taratibu alipitisha mkono na kukikamata kiuno changu. Nilihisi dunia yote imesimama. Ule mguso tu akafanya nitetemeke, na jinsi alivyokuwa ananitazama ndo kabisa hali ya hewa ikabadilika.
Nikatamani aendelee kunishika vile vile kila muda na kila wakati. Ukweli ni kwamba nilihisi raha isiyo ya kifani. Pedro mwenyewe hakuweza kunipa hisia nilizosikia kwa Roni. Ni mguso tu, ila ni hatari. Je, nani? Tukiwa katikati ya wimbi la huba, mara ghafla aliniachia na kurudi nyuma hatua mbili. Alikuwa akakumbuka kitu fulani hivi kilichomzindua kutoka kwenye zile hisia. Umeona hiki chakula? Kiishe chote. Nikiingia chumbani nikitoka nikute hotpot leupe na ole wako umwage kitu. Aliongea kwa hasira na kunifanya pozi lote liniishe. Nilichokitegemea dakika mbili zilizopita na kilichokuja kutokea ni vitu viwili tofauti. Nilihuzunika kwa kweli. Kucheza na hisia za mtu sio fresh kabisa, tena mtu mwenyewe mimi. Da, serikali inabidi iandike sheria juu ya hili jambo. Nilienda kufuata hotpot mezani na kuanza kula zile ndizi. Uzuri hazikuwa nyingi kihivyo, kwa hiyo kuzila zote hazikuwa mtihani kwangu. Najua unajiuliza vipi kuhusu mahi wenu Pedro. Niwape tu taarifa kuwa mahi wetu yupo na anadunda mtaani. Sema tu amekuwa akiishi maisha ya tabu mno kwa sababu alizoea dezo dezo. Yaani mwanaume mzima asifanye kitu aletewe tu, unadhani hana mikono ya kutafuta pesa. Alipogundua nimeondoka alipata kiburi kuwa nitarudi. Mbali na tabia zake chafu, alikuwa na chembechembe za mapenzi juu yangu. Huo ndio ukweli na haupingiki. Atabaki tu anashangaa wiki imeisha bila mimi kurudi nyumbani. Ndipo akaanza kupata pressure sasa. Alinitafuta kila kona ambayo angehisi ningepatikana, mpaka kule kwa shoga yangu Arafa. Ndo maana aliponionaga tu akaniambia Pedro alikuwa akienda pale kuniulizia. Baada ya kunikosa kote huko akaacha kuendelea kutafuta. Yaani ingekuwa angalau kwake kama ningekuwa na simu. Wakati naondoka sikuondoka na simu, niliacha mezani. Ni kama nilijua akinipigia na kunibembeleza kidogo tu lazima ningerudisha miguu yangu. Na ninamshukuru Mungu kwa hilo, yani huo uamuzi wa kuacha simu. Basi Pedro akatafuta demu mwingine wa kumweka ndani. Akatafuta demu mwenye makalio makubwa kushinda tena Nicole. Kwa kile kembovu akajua amepata. Alitaka amtumie kwenye masuala ya kudanga kama ambavyo alikuwa ananitumia mimi. Kumbe maskini yule demu ni kisiki cha mpingo, hakiingiliki kirahisi. Dada alikuwa anadanga yule na akipata hera anaficha. Pedro haambulii hata senti 5. Kingine kilichomkera ni uchafu yule dada. Hakuwa akipika, kufua wala kudeki. Masaa 24 alijipodoa na kubandika kucha. Akawa anamwambia tu aliumbwa kupendeza na sio kufanya kazi. Kusikia vile Pedro akavimba na kuanza kumtwanga dada wa watu. Alimshughulikia kisawasawa kama ngoma vile. Akajua kamuweza, kumbe ametikisa kiberiti chenye njiti ndani. Yule demu wake akakimbilia polisi, na kwa bahati mbaya alikuwa anadanga na mkuu wa kituo. Aise, Pedro alikuja kubebwa juu juu kama vile wakimbiza mwenge. Akalala kituoni karibia wiki mbili nzima. Alipotoka huko kanyooka adabu debe, akanikumbuka mara mia mia, akaanza kujutia kwa alichonifanyia. Alianza msako upya kunitafuta. Sasa siku moja alipokuwa ametoka zake huko mjini kutafuta kazi, alimwona mtu ambaye hakuwa mgeni machoni pake. Alifurahi sana, alimkimbilia na alipomfikia akazidi kutabasamu. Oh, Roni. Roni aligeuka nyuma kumwangalia ni nani aliyemchangamkia namna ile, wakati lile eneo hakuwa anajulikana. Ni mimi Pedro, tulisoma wote sekondari. Ya, nimekupata chali. Vipi? Walipeana 5 pale. Safi mzee, naona mambo mazuri, una drive range. Kawaida, si unajua? Niokoe na mimi, nipo vibaya chali. Ona mifuko ilivyo mitupu. Alitoa mifuko nje kwa ushahidi kabisa. Naelewa, naelewa. Sema nini? Nao niko busy. Fanya unicheki ili tuongee kwa kina. Alimpa kadi iliyokuwa na namba zake za simu. Freshi, umenisevu sana. Shika na hii kama nauli. Alimpa 30,000 juu. Da, sante mwanangu. Walipeana 5 tena, kisha Pedro akaondoka zake akiwa na nia kumtafuta Roni. Alijua kwa namna moja au nyingine Roni atakuwa kama daraja lake la kumtoa kwenye umaskini. Baada ya kuachana pale, Roni alirudi nyumbani. Alinunulia simu mpya akidai amechoka kila siku kuacha maagizo kwa mlinzi. Asante. Nilipokea kwa bashasha maana kilikuwa ni kitu cha smartphone. Ole wako nikute namba za watu wako humo ndani. Amna, nitaweka namba yako tu. Niliona tabasamu kwa mbali, aliacha kunigombeza gombeza bila sababu. Kwa kiasi fulani, hata nikiongea kitu cha kituko mbele yake, lazima atabasamu. Utadhani mchezo eh? Wewe uogopi?
Kwa furaha niliyokuwa nayo niliingia jikoni na kumwandalia rosti la maini pamoja na ugali. Sikuwa na chochote cha kumlipa zaidi ya kumwandalia msosi wa nguvu. Nikaandaa chakula mezani kisha nikatoka mbio mbio hadi chumbani kwake kumwambia kwamba chakula kiko tayari. Nilipofika nikajisahau na kuingia bila hodi. Nikamkuta amevaa kaboksa tu, alafu imetuna ile mbaya. Niligeuka chapu kama sijaona kitu vile. Umeridhika sasa? Ndio, hapana, namaanisha hapana. Aya, ndio ungenikuta mtupu. Nisamee, hilo sio jibu. Ungenikuta mtupu. Amemaliza kuongea, nasikia anapumulia nyuma yangu. Kwa mara ya pili alipitisha mkono kiunoni na kutoa pumzi mfululizo kwenye masikio yangu. Alivyokuwa na hema, nikajua tayari mambo yameshakuwa mabaya, sio kwake tu na kwangu pia. Nikashangaa kaniachia na kwenda kufungua kabati ili atoe nguo za kuvaa. Nikashindwa kumuelewa kinachomzuia ni nini. Angekuwa Pedro hapo ingekuwa ni story nyingine, ila kwake ananipigania mno tu. Yani anapigana na hisia zake, wakati hisia zake zinaonyesha kabisa zipo juu yangu. Nikapata mashaka labda hanipendi, na mimi nilikuwa nishaanza kumpenda maskini ya Mungu. Ulikuwa unasemaje? Chakula tayari. Nakuja. Nilitoka chumbani kwake kwa huzuni na kwenda mezani kumsubiri. Lile wazo kuwa sipendwi lilizidi kuniumiza kichwa. Nilijikalia zangu hadi alipotoka chumbani na kuja kujumuika na mimi. Ilikuwa hakuna kusemeshana, kila mtu aliinamia sahani yake mpaka tulipomaliza kula. Asante kwa chakula. Roni alishukuru kisha akarudi chumbani kwake. Alikuwa na mawazo mengi sana kichwani, hasa kuhusu mimi. Aliniwazia mno na hakikuwa kitu cha kawaida kwake. Na kwa nini alikuwa anapata hisia mno pindi anapokuwa karibu yangu? Hisia ni nzito sana, inafikia hatua ananisogelea na kunishika. Aliamua atulize kichwa kwa kumalizia baadhi ya kazi zake alizokuwa nazo kwenye laptop, na kabla hajakaa sawa, simu nayo ilianza kuita. Hello, Roni, ni mimi Pedro. Oh, Chali, nilidhani umesahau kunipigia. Amna, nilikuwa kwenye mishemishe nikasema nikucheki nao. Haina shida, kama itawezekana kesho ufike home chap, tuongelee issue yako. I say, chap kwa haraka nitakuwa hapo. Ukifika kwenye saa 6 itakuwa poa zaidi. Si unaishi kule kwa zamani au ulishahama? Nilishahamaga huko. Sema ni kama hatua chache tu kufika hapa kwa sasa. We ukifika hapo unishtue. Poa poa. Simu ilikatwa huku Roni akiwa na tabasamu. Pedro alikuwa ni mchizi kichizi wake toka enzi hizo wanasoma. Ndio alimfundishaga jinsi ya kutupa nyavu kwa watoto wa kike. Mbali na uhensamu wake wote alikuwa domo zege. Ndio maana alikuwa tayari kumsaidia kwa chochote kile kilichopo ndani ya uwezo wake. ZEYNA sikuwa na habari kama shetani wangu angekuja siku inayofuata. Jinsi ambavyo hukujua, na mimi ndivyo hivyo hivyo sikujua kama binadamu hawa wawili walikuwa wanafahamiana. Na kuhusu habari za Pedro kichwani hazikuwa na nafasi kabisa. Mwenzangu Roni ndo alikuwa anatawala ufahamu wangu mpaka kwenye mishipa ya damu yangu. Nilimaliza kuosha vyombo, nikafunga milango na kila kona na kwenda chumbani kwangu kupumzika. Ile nimeweka kichwa kitandani, message kutoka kwa Roni ikaingia. Alinitakia usiku mwema na mimi kumuonyesha kama nayajua mambo nikamjibu tu usiku mwema kwako pia. Ila nyie tena sikuandika usiku mwema kwako pia, niliandika usiku mwema tu. Asubuhi na mapema jua lilichomoza na kung'aa kama kawaida yake, na mimi ulikuwa ndo muda wangu mzuri wa kuamka na kuandaa kwa ajili ya Roni. Hii ilikuwa ni utaratibu, lazima niamke asubuhi kwa ajili ya kumwandalia kifungua kinywa. Nilimkatia matunda nikamchemshia yai moja pamoja na vipande viwili vya sausage. Hapendagi chai sana, huwa anatumia maziwa mtindi. Nilipomaliza pale nikaanza kudeki na kufua nguo. ZEYNA alinifuata hadi nje. Abe, niliacha kufua nikasimama kumsikiliza. Umekunywa chai? Hapana. Kwa nini? Nimeona nimalize kufua kwanza. Wai unafua kwa mikono? Sijui kutumia mashine, nilijibu nikitazama mashine. Twende nikakuonyeshe namna ya kutumia. Nilipeleka kichwa changu chini. Nifanyaje sasa? Lakini mwisho wa siku ikabidi nibebe bichwa langu, akanifundisha vizuri namna ya kufua hadi nikaelewa. Umeelewa? Ndiyo. Nikukute sasa unatumia mikono. Nitafulia mashine kuanzia leo. Aya, twende ukanywe chai. Alinishika mkono tukaenda mezani.
Kile nilichomwandalia ndicho hicho hicho nilikula mimi, mpaka glasi ya maziwa tukashare na kuona ni sawa tu, wala hakuona shida. Si wadanganyi, nilijiona kama malkia, nilihisi vizuri na kuona uthamani mkubwa niliokuwa nao kwake. Baada ya pale nikaenda kuendelea na shughuli zangu, nikamwacha peke yake anaangalia TV. Kuna wakati nikiwa nje nilisikia anaongea na simu na kumwelekeza mtu alipokuwa tunakaa. Nikajua ni mgeni wake wa kawaida tu, hata sikuwa na shaka. Dakika 10 zilikuwa nyingi, mgeni husika kafika, wakasalimiana wenyewe na kukaribishana ndani, huku stori mbili tatu baina yao zikiwa zinaendelea. Na mimi kwa kujiongeza kwangu nikasema ngoja nipelekee kinywaji. Nikachukua chupa moja ya whisky, glasi na barafu, nikaweka kwenye tray, kisha nikaanza kutembea kuelekea sebleni. Ila kila nilivyokuwa nazidi kujiongea ndipo presha ikawa inazidi kunipanda. Sauti ya mgeni mpaka kicheko havikuwa vigeni masikioni mwangu. Nikasimama kwanza nikasikiliza vizuri, huenda nimehisi vibaya, lakini sikuwa nimesikia vibaya. Sauti mpaka cheko ni la Pedro. Hapana, duniani wawili wawili bana. Pedro hawezi kuwa hapa, kwanza angefuata nini? Yuko zake huko na michepuko yake. Nilijipa moyo na kuendelea kutembea, ila hata kama duniani wawili wawili, mwenzangu ndo mfanane mpaka sauti tena na kicheko. Ushaona mtu anajipa moyo na kujichamba hapo hapo, ndo mimi sasa. Nikaona isiwe tabu, ngoja nikashuhudie mwenyewe kama ndiye au siye. Huyo nikaongeza mwendo wangu na kupiga hatua ndefu ndefu. Mara pap la haula, nimefika tunakutana macho kwa macho na shetani wangu. Alikuwa amekaa kuangalia usawa wa mlango wa jikoni, yani mule mule nilipotokea mimi. Alipoona sura yangu kuamini macho yake kwamba ZEYNA alikuwa anamtafuta kwa udi na uvumba, hatimaye kampata, tena ndo huyu aliyoko mbele yake. Kwanza alibaki kaganda kwa dakika kadhaa, hata Roni alichokuwa anamuelekeza hakikuwa kinaingia akilini, kilipita sikio moja na kutokea sikio lingine. Huo ni upande wa Pedro. Je, mimi nilikuwa nimejawa na mshtuko uliochanganyikana na hasira. Mateso yake na manyanyaso yote niliyopitia mikononi mwa yule mwamba yakaanza kujirudia kichwani. Machozi yakaanza kunishuka yenyewe, nikajikuta kwa nini nimejitia kiherehere kupeleka vinywaji pasipo kuitwa. Ni kwa nini nilienda kuangalia kama mgeni alikuwa Pedro wakati nilijua wazi lazima angekuwa yeye. Aise, maumivu yalianza upya. Roni hakuwa na hili wala lile, alishangaa kuona rafiki yake amezubana kaganda kama sanamu. Na yeye aligeuka nyuma kuangalia kinachomshangaza namna ile ni kipi. Si ndo akakutana na mimi natoa machozi. Jamaa hakujivunga bana, alinyanyuka akaja kwangu mbio mbio. Are you okay? Ndio, niko sawa. Mbona unalia? Alitumia viganja vyake kunifuta machozi. Sasa Pedro akashindwa kuelewa ni kwa nini Roni ananibembeleza namna ile. Kwake aliamini lazima kuna kitu kinaendelea baina yetu. Sio uongo, moyo ulimchoma sana. Kilimramba kweli kweli. Nahisi kichwa kuuma. Oh, pole, fanya hivi, nenda chumbani kapumzike. Nikishamalizana na mgeni nakuja kukucheki, okay? Sawa. Nipe hii. Alipokea tray ya vinywaji na kuniruhusu nielekee chumbani. Bro, karibu kitu cha kupendwa hiki hapa. Alimiminia Pedro whisky na kumwekea vipande vya barafu kisha akampa. Asante sana. Alafu mbona kama umepotea ghafla kwenye rada? Unajua nini? Nimemwona mfanyakazi wako nikamkumbuka manzi wangu fulani hivi. Unamaanisha ZEYNA? Anaitwa ZEYNA kwani? Alijifanya kama anijui. Ndio, jina lake ni ZEYNA. Ya, akafanana kweli na manzi yangu. Yuko wapi sasa letu? Da, kanikimbia mwanangu. Kaona sina mbele wala nyuma, kanichoropoka. Wewe, usiniambie. Ya, yupo na mwamba fulani hivi, ana mapene kichizi. Jamaa pesa ipo ya kutosha. Sometimes sijui wanawake wanataka nini hasa kwenye tamaa tamaa. Yaani sipatani nao wanawake wenye tamaa kabisa yani. Roni alikerekwa. Nimeona jinsi unavyomwangalia mrembo. Vipi, umemwelewa? Roni alibaki akicheka tu bila kujibu chochote, lakini ni ishara tosha kwa tayari alinielewa kitambo sana. Basi Pedro alivimba akakamata glasi ya whisky akagida kwa hasira. Lile vaibu alilokuwa nalo tangu mwanzoni likayeyuka fyu, akaanza kumwona Roni kama adui, wakati kijana wa watu hana shida na mtu. Kimya kirefu baina yao kilitawala na sio kawaida marafiki walioshibana kwa kipindi kirefu kunyamaza kimya namna ile. Pedro, kutokana na ile issue ulionidokeza jana nimeona ni kusave mwanangu ili na wewe urudi kwenye mstari. Kweli eh? Pedro alifurahi. Ya, nitakuweka na vijana wangu mpige kazi. Ikienda vizuri nitakuwa nagopa madili makubwa makubwa. Haina noma. Alichukua chupa akaongeza tena kinywaji.
Bro, uko sawa? Naona mudi yako imechange ghafla. Nipo fresh mbona? Alijilazimisha kutabasamu ila tabasamu halikuwa likija kabisa. Maskini Roni, ikabidi afunge tu kwa kuleta stori nyingine kwa kipindi walipokuwa wanasoma, lakini bado Pedro alimkalia kimya. Alishindwa kuelewa na tatizo gani tena lingine. Kama shida yake ilikuwa ni kazi na yeye amejitolea kumpa nafasi ya kazi ofisini kwake, kwa nini hajafurahia? Akatulia tu, alijua siku sahihi ikifika atagundua kinachomzuzua rafiki yake ni kitu gani. Basi muda ukasogea, Pedro naye akaona hakuna haja ya kubaki pale, akaaga kisha akasepa zake. Alipotoka tu pale akapitia baa, akapiga pombe za hela yote, hela ambayo alikuwa amepewa, na ilipoisha alikopa bia ili tu ajitoe kwenye mawazo. Hilo ndo kwanza taswira ilikuwa inaanza kumtawala kwenye kichwa. Chali yangu aise, kabeba utamu wangu. Roni mwanangu, huyo manzi sikuachii, kitachimbika na kuambia ama zako ama zangu. Aliendelea kujibugia mipombe huku akiongea mwenyewe. Upande wangu nilikuwa nimejipumzisha chumbani, akili yangu iliwaza itakuwaje siku Roni akijua mimi na Pedro tulikuwa na mahusiano. Ataniangalia kwa jicho gani mimi mtoto wa Uyole? Si itakuwa balaa. Mara nilikuwa namfikiria akaingia. Alikuja na dawa pamoja na mtori, kichwa tu kuuma, mwanaume kaingia jikoni kunipikia. Ni raha jamani kupendwa. Kuna kahisia fulani hivi unakapata pindi anayekupenda akakujali. Mpaka pale nilipata uhakika kuwa Roni ananipenda. Sema ni vile tu bado hajanitongoza. Siwezi kujirahisisha bana, pasipo kutongozwa. Sina akili za kujiongeza namna hiyo. Amka ule. Alinisaidia kukaa na kuanza kunilisha. Mtori ukawa unashuka kiulaini hadi kwenye utumbo. Nikala vijiko kadhaa pale, akanipa na vipana do basi, burudani kabisa. Yule ni nani? Nilishindwa kuvumilia, ikabidi niulize. Rafiki yangu anaitwa Pedro. Mlijuana wapi? Tulisoma wote sekondari. Ni mtata sana kwenye masuala ya mademu. Kweli kabisa hujakosea. Nikajikuta nimeropoka pasipo kufikiria. Unasemaje? Sijasema chochote, umenisikia vibaya. Kuna kitu umesema hapa? Hapana, sijaongea chochote. Nilikana kwa herufi kubwa. Okay, pumzika. Aliondoa sinia lile la mtori. Akasahau kabisa kama nahitaji kubembelezwa zaidi. Nilidhani labda atanipetipeti na kulala chumbani kwangu, ila ndio hivyo kanikazia. Lakini hakuna shida, tutafika tu. Kesho yake kabla ya kwenda kazini, aliniandalia chai na kuniletea mpaka chumbani. Siku hiyo ilikuwa ni kazi nyingi sana. Kwa hiyo aliondoka mapema kwa maana na yeye alikuwa na kazi ndefu sana. Aliondoka kabla muda wangu wa kuamka haujafika. Na waambieni, nilipoamka tu nikakutana na breakfast ya nguvu niliyoandaliwa na mai wangu. Niseme tu sio mai wangu, bado hajawa mai wangu, tuseme tu wangu wa ubani. Nilihisi murua sana, nikaona siku yangu inakwenda kuanza na kuisha vizuri. Kwa kumshukuru, nilimtumia ujumbe mfupi wa shukrani ambao hakuujibu. Nilielewa kuwa atakuwa kabana na kazi, la sivyo angejibu tu au kunipigia kabisa. Nilikaa vizuri na kuanza kunywa chai yangu, kisha nikachukua simu na kuanza kupiga viselfie vya hapa na pale. Nilipotosheka nikaanza kufanya usafi wangu wa kila siku. Sikutaka Roni anione mvivu au mchafu kwa kisingizio cha kuumwa kichwa. Maana inajulikana mwanamke usafi bana, na sifa ya mwanamke basi ni usafi. Majira ya mchana nikiwa nimemaliza shughuli zote, nikawa nimekaa zangu garden na utaota jua lile la saa 6. Kwa mbali nilisikia mtu anagonga, ila sikutilia mkazo sana. Niliangalia simu yangu kama Roni alinijibu, nikakuta bado hakutuma chochote. Ile narudisha macho mbele na muona Pedro huyu hapa mbele yangu. Aliruhusiwa kuingia ndani akiwa anajulikana kama rafiki wa Roni. Nyie, nilisimama haraka haraka na kutaka kukimbilia ndani, lakini jamaa na hatua kubwa hizo, yani hatua zangu tatu ni yake moja. Hata kabla sijafika mbali, alinikamata mkono kwa nguvu na kunivutia kifuani kwake. Niache Pedro. Kwa nini ulinikimbia ZEYNA, eh? Pedro, niache. Unaniumiza. Ukaja kujificha huku, ukadhani sitakupata eh? Pedro, unaniumiza ujue. Nilibaki kulalamika. Turudi nyumbani, twende nyumbani. Alianza kunivuta ili aondoke na mimi. Nikasema huyu kaka vipi? Nilimng'ata mkono kwa nguvu akaniachia mwenyewe bila kupenda. Uende na nani? Mimi naye tulishamalizana, niache na maisha yangu.
Kwa hiyo kukaa hapa kidogo tu umeona umefika. Unadhani Roni anaweza kuoa mwanamke kama wewe? Alicheka kwa dharau. Hilo alikuhusu. ZEYNA, kwa usalama wako naomba uondoke na mimi, la sivyo nitachafua hali ya hewa hapa, hutaamini. Wewe chafua tu, ila kwa leo babangu huna mahali unaweza kwenda na mimi. Nikajifanya kijike, kumbe moyoni niko na gwaya gwaya tu. Kwanza huyo bwanako mwenyewe anajua wewe ni malaya tu. Au ngoja kwanza, anajua kama unajiuza? Anajua. Oh, anajua wewe ni mpenzi wangu, hilo analifahamu. Hapo pakawa pagumu kujibu, na yeye akaona ndo sehemu nzuri ya kunigandamizia. Nilijua tu, ngoja tumsubiri akija tumwambie. Pedro please, naomba uondoke. Kwa nini lakini unataka kuniharibia maisha yangu? Bado hujachoka kunitesa? Unataka nini? Roho yangu au uhai wangu? Mami, ukiondoka na mimi utaenjoy. Hutakuwa unajiuza tena, nitakupa kila aina ya upendo. ZEYNA, achana na Roni, njoo kwangu. Ni heri ya Roni mara 100 kushinda na wewe. Hujui namna ya kumkia mwanamke? Omba somo kwa mwenzako juu ya mapenzi. We, mzee mzima akafura, akanirukia na kuanza kuniburuza. Kumbe wakati tunaburuzana, na Roni ndo alikuwa anapaki gari. Alishangaa kuona navutana na rafiki yake, utadhani mume na mke vile. Hakupenda. ZEYNA aliita kwa nguvu, wote tukashtuka. Pedro aliniachia fasta na kusimama kivyake. Mimi sikuweza kupiga hatua kwa sababu ya uoga. Oh bro, umerudi? Kuna nini hapa kimeendelea? Amna bro, tulikuwa tunaongea ongea tu. Majibu ya Pedro hayakumshawishi Roni, hivyo akanigeukia mimi ili nimpe majibu yanayofaa. Tulikuwa tunaongea tu. Muongee ndo hadi mvutane? Amna, umeelewa vibaya. Sacha nisepe, kuna mahali na wai, nitakucheki baadaye. Pedro huyo aliondoka zake akaniachia msala kwangu. ZEYNA, kuna nini kinaendelea? Hakuna chochote. Unamjua Pedro? Hapana. Sasa kwa nini mvutane vutane kwenye nyumba yangu? Ina maana hichi ndicho unakifanya kipindi ninapoenda kazini? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Bado hujaacha malaya wako eh? Unanidhania vibaya. Ninakupa kila kitu ila bado uridhiki. Umeona uhamii kwa rafiki yangu tena? Hapana Roni, sipo hivyo mimi. Machozi hadi yakaanza kunitoka. Nyie acheni tu, hata kama ni wewe ndo umekutwa kwenye hali kama ile, lazima uhisi kuna kitu hakipo sawa. Alafu Roni ni mtu mmoja mwenye akili sana. Alianza kuhisi kulikuwa kuna vitu baina yetu. Tena alipata wasiwasi, huenda ikawa tulikuwa wapenzi, ila hakuwa na uhakika. Alivimba mno kwa hasira. Ushaona mtu mweusi amekuwa mwekundu? Ndo Roni sasa alikuwa hivyo. Angekuwa ni mtu wa kupiga, angeshanivunja kiuno. Ningekuwa zangu Muhimbili nimewekewa POP. Ila maskini kaka watu hakutaka longolongo nyingi, alizimeza hasira zake na kwenda chumbani. Alijifungia huku akakaa kimya bila kusikia sauti au chafe ya chochote kile. Akiwa huko simu iliingia message, ila alinyanyua kivivu tu akasoma ujumbe wenyewe. Kama unataka kujua ukweli kuhusu ZEYNA, njoo Uhuru Park saa 1 usiku. Ilitoka kwa Pedro. Kusema ukweli, Roni hakutaka kwenda, lakini maswali yaliyokuwa nayo kichwani yalimshawishi aende. Bila kuyapatia majibu asingepata amani. Akasubiri ilipotimu saa 12, akajiandaa vizuri ili aende huko alipoitwa. Alipofungua mlango, akanikuta nimekaa chini. Unataka nini? Naomba kuongea na wewe. Sina muda. Roni, naomba unisamee. Kwa mara nyingine kunisikiliza, aliwasha gari na kuondoka. Foleni ilikuwa ndefu mno, akaona inamchelewesha kufika kwenye ukweli. Alianza kupita shortcut mpaka akafika Uhuru Park, na muda huo ilikuwa saa 1:15. Aliegesha gari lake pembeni akashuka na kuzama ndani. Pedro alikuwa amekaa kwenye meza iliyo karibu na mlango, kwa hivyo yoyote yule atakayeingia ni lazima amuone. Roni alimfuata alipokuwa, akavuta kiti na kukaa. Niambie, nini kinaendelea? Bro, hutaki hata kinywaji? Kunywa whisky au wine. Hizi info nazoenda kukupa zikiingia kichwani bila pombe kidogo hauwezi kuelewa na hauwezi kabisa ukanisikia vizuri. Pedro alicheka kweli. Stumi, niko sawa. Okay, umepanic sana. Relax. Hey man, niambie ulichonitia hapa. Okay, baridi. Alitoa picha chache na kumtupia mezani. Zilikuwa ni picha chache kati ya nyingi tulizopiga enzi hizo tulipokuwa kwenye mahaba ya hali ya juu. Kipindi hicho huba lilikuwa limekolea nazi, wanasema kilo 150. Unamjua huyo?
Huyu ni ZEYNA. Roni alitumbua macho. Huyo ndo demu wangu sasa, yule niliyokuambia kanichomoka. Jina lake kamili ni ZEYNA Rashid, binti toka Uyole. Nilimwokota huyo stendi akiwa hana mbele wala nyuma. Unajua alinifanyia nini? Alikufanya nini? Alinisaliti. Imagine mwanamke nampa kila kitu ila bado hatosheki. Kibaya zaidi akaanza kujiuza nikiwa sina habari. Ili kufanya uongo wake unoge, akaanza kutoa machozi. Unaongea kweli? Unadhani natania? Embu niambie. Hukujua kama anajiuza? Nilikuwa najua. Umeona sasa? Yule binti hafai bro. Yaani kaniumiza vibaya mno. Alipoona namfuatilia sana akaondoka na yule jamaa mwenye pesa, akaenda kumtumia huko. Alipochoka akamtupilia mbali. Akawa hana mbele wala nyuma. Kwangu hathubutu kurudi kabisa kwa sababu ya aibu. Akaona aje kwako akudanganye na uzuri wake. Nasikitika kukuambia kuwa anakutumia tu. Nina wasiwasi ana ngoma, yani ukimwi. Kwa kuwa makini. Maneno yakaanza kumuingia Roni, akajazwa naye akajazika, yani akajaa kama Pedro alivyotaka. Maskini we, akanyanyuka haraka na kuondoka bila kuaga. Aliogopa angesikia mengine angeumia zaidi. Kile alichokisikia kilimtosha. Alifika kwenye geti kwanza akainama uskani. Kwa nini? Alirarua moyo wake kabisa. Pedro alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya hivyo. Sio siri, alitoa mpaka chozi, wenyewe wanaita chozi la kiume. Ukiona limetoka hilo, jua hali sio shwari kabisa. Simu yake iliita akahisi ni mimi nampigia. Aliikamata kwa hasira, lakini jina aliloliona kwenye screen lilimfanya hasira zake ziishe. Bila kuchelewa alipokea. Bro, nimekupigia simu muda mrefu kweli. Sauti upande wa pili ilisikika. Nilikuwa busy kidogo, vipi? Nipo likizo, nitakuja home kwako kesho. Ushamalizana na Maza? Ndio, nimebakiza na wewe tu. Kwa nijiandae? Poa, nakusubiri. Alikata simu na kutafakari kitu kwa muda. Alikuwa ni mdogo wake, ndugu yake pekee aliyeshia naye ziwa. Japo yeye mama yake hawako sawa, ila kiasi fulani mdogo wake huyo anafanya kila aliwezalo kuwavuta pamoja. Hayo yote sikuwa nayajua. Roni ni msiri sana. Hebu fikiria, nimekaa naye kwa kipindi kirefu sikujua kama ana mama au ndugu wa kiume. Hakuniambia sababu alitaka kwanza muda mzuri wa kunijua kabla hajaanza kuniingiza kwenye maisha yake. Ila ndio hivyo, Pedro aliniharibia kila kitu. Upande wangu nilikuwa nimekaa nje napigwa na baridi tu nikisubiri Roni arudi nyumbani. Sikujua kama kashalishwa maneno kwa alipokuwa. Kikubwa kwangu kilikuwa ni usalama wake tu. Nilikuwa nasubiri arejee, na nikiwa nasubiri alirejea. Gari liliegeshwa pembeni kisha mwamba akashuka. Kumuona uso wake nikaanza kutetemeka. Nilisimama haraka nikarudi nyuma hatua kadhaa. Aliponifikia alinikamata mkono na kunipeleka ndani. Alinivuta hadi sebleni. Anza kupaki nguo zako. Abe, siku si nyingi utaondoka humu ndani na kuruhusu ufanye malaya wako vizuri. Roni, kwani mimi nimefanya nini? Shh, koma, niite bosi. Mimi ni bosi wako na wewe ni mfanyakazi wangu wa ndani. Tumeelewana? Ndio. Kesho mdogo wangu anakuja. Shukuru Mungu ujio wake umefanya niendelee kukubakiza humu ndani. La sivyo ungekuwa barabarani sasa hivi na wanaume wako. Mbona unaniongelea vibaya hivyo? Nimefanya kosa gani mimi? Nilianza kulia. Unalia? Umeonewa wapi hapo? Embu kwanza niambie, wewe na Pedro mlikuwa wapenzi, uongo au kweli? Moyo ukapasuka, maana sikujua kama tayari alishajua. Nijibu ZEYNA, jibu. Ndio tulikuwa wapenzi. Nilipokuuliza mchana, kwa nini hukusema? Sikuona kama kuna maana ukizingatia mimi na Pedro tulishaachana. Ukurasa huu nimeshaufunga. Ngoja nikupe jibu sahihi. Hukuniambia kwa sababu uliogopa mpango wako wa kunitumia ungefeli. Unataka kunitumia kama ulivyomtumia Pedro na kumtelekeza, sio? Then baada ya hapo utoroke na mwanaume mwingine mwenye pesa kuniliko. Sijui ni kipi unachoniambia, ila sio vyote alivyosema vina ukweli. Ndio tulikuwa wapenzi, ila sijamkimbia kwa sababu nilipata mwanaume mwingine. Kuna sababu nyingi zaidi ya hapo. Nitakwambia kila kitu kama tu utanisikiliza. Please nisikilize. Nimeshavisikiliza vingi sana mpaka nimechoka. Sihitaji tena kuumiza kichwa changu. Please. Nilimshika hadi mkono jamani, mapenzi haya. Usinishike. Alinisukuma pembeni. Roni, nakuchukia ZEYNA, ninakuchukia sana. Aliniacha nikiwa nalia, alielekea chumbani kwake. Aise, vyote havikuniuma kama alivyoniambia neno kanichukia. Aliuchibua moyo wangu kwa maumivu makali mno.
Pedro basi kwa akili zake akajua Roni akifika nyumbani atanifukuza. Ni kweli huo ndio ulikuwa mpango wake, ila habari za ujio mdogo wake zilimfanya asitishe kwa muda. Kwa mawazo yake machafu akadhani ningemrudia, asijue kwa mara ya kwanza niliweza kulala nje, hivyo mara nyingine sitashindwa, ili tu nisiwe hata naye kidogo. Ili kujipongeza, alimaliza kunywa kinywaji chake, akachagua totos wawili akaenda kulala nao geto. Tuseme tu ukweli, tabia ni ngozi. Mtu kama Pedro kuacha umalaya na pombe ni kitu kigumu sana. Asubuhi na mapema nikiwa nimevimba macho niliamka nikiandaa chai ya mzee mzima. Kumbe mwenzangu alioda chai toka hotelini. Hakutaka kabisa kula nilichoandaa mimi. Alifungua mlango akapokea kifurushi chake, akakaa mezani na kuanza kula. Cha kwangu alikisukumia pembeni nikiwa naona kabisa. Sogea hapa. Sawa bosi. Nilisogea pembeni yake nikiwa nakula chakula. Hakuna kukaa mezani, utasimama pembeni yangu hadi nimalize kula. Sawa bosi. Alafu unanuka, mwanamke mzima hujui kuoga. Umeendekeza tu malaya, embu rudi nyuma kidogo. Da, nikarudi nyuma machozi yakiwa yananitoka. Roni aliniumiza sana wapendwa, vimaneno vyake vya kuchoma moyo ndio vilivyoniumiza na hivyo ndio vilinifanya nilie. Basi akamaliza kula na kwenda kukaa sebleni. Mimi nikaanza kufuta meza na kukusanya vyombo ili nikaoshe. Nikashangaa mlango umefunguliwa, akaingia kijana mmoja hivi na masanduku mkononi. Nilipomuona nikasita, maana sura yake nilitambua vyema. Mnakumbuka yule kaka aliniomba lift wakati nafanya delivery, akidai kaibiwa, kumbe anamfukuza demu wake? Ehe, huyo huyo ndo mdogo wake na Roni sasa. Yeye mwenyewe aliponiona alishtuka, akanipa ishara nisiseme chochote. Ronald. Oh bro, da, kitambo kweli. Alimpa tano. Usiniongeleshe kiuni mimi. Tuseme tu ukweli. Umenawili. Vipi? Ushanipatia shemeji? Akagusa palipo na mshono. Ndio kilichokuleta kwangu? Eh, sasa mbona unakasirika kakaangu? Kakaangu na mapenzi ni maji na mafuta. Anyways, Maza anakusalimia sana. Fanya mpango ukamuone. Nitamuona kwa muda wangu. Ni mama tu, sijui kwa nini unamkazia. Vipi masomo? Alibadilisha mada pale pale. Yapo poa tu bro. Good, chumba chako kiko tayari. Ngoja kwanza nimeona piskali hapa, muda sio mrefu. Ronald alisimama haraka kuja jikoni. Ukisikia kisu kimegonga mfupa ndo hapa sasa. Ronald na Roni, sijui itakuwaje, lakini vile vile kuna ule msemo jamani, nilikuwa nausikia watu wengi wanasema kumbe kuna watu hawawezi kukubali wameachwa eh? Sasa huyu ndo ndugu yetu, ndugu yetu sisi, mshikiliaji mng'ang'anizi. Mimi nadhani wote tunamjua jina lake, ambaye anataka kumharibia ndugu yetu sisi ZEYNA. Ila ngoja tuone itakuwaje, Roni atafanya maamuzi gani baada ya kuambiwa yale maneno na mshikaji wake wa damu kabisa ambaye walikuwa wote wanasoma kindakindaki, anamwamini, yani rafiki yake wa damu. Kumbuka amemdanganya kwamba heti ZEYNA alimkimbia. Pedro huyo kajua kumlisha uongo kweli kweli Roni, na Roni amekubali kujaa, amejazika kweli kweli. Sijui itakuwaje kwa maana tayari ameanza kumchukia ZEYNA. Kwa kupata majibu ya maswali yetu tukutane kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 316026. Bye.